It's picking up. It's getting better.
Wataalamu wa elimu wanatoa wito wa kufanyika kwa mageuzi katika mfumo wa elimu barani Afrika, wakisema ni wakati wa kuachana na utegemezi mkubwa wa mifumo ya kimagharibi na kuweka mkazo katika elimu inayojenga utambulisho, utamaduni na maadili ya Kiafrika. Wakizungumza kwenye warsha moja mjini Nakuru, wataalamu wa elimu wanaeleza kuwa mbinu ya elimu ya Kiafrika inaweza kuunganishwa na mitaala ya kimataifa, ingawa wanakariri kuwa baadhi ya mifumo hiyo bado ina gharama kubwa na haijawafikia wanafunzi wengi barani Afrika. Wanasema lengo si kupinga viwango vya kimataifa vya elimu, bali kuhakikisha wanafunzi wanahitimu wakiwa na ujuzi wa kushindana duniani, huku wakifahamu historia na mizizi yao.
Want to celebrate their learners, celebrate them the way your forefathers did, the African way. We have no other culture. I was not born here by mistake. I was born here by purpose, and the intention is to give the knowledge that I have that is deep-rooted in Africa to my children.
If I was to advise the Ministry of Education, first of all, I would like to say that the provision is there in the curriculum on paper to have a civic education, to have a citizenship education. But if we as well, if our own teachers do not see the value of self, of Africa, of Africanness, of our heritage, because the African mind has been taught to think that Africanness is dark and not good. But I want to tell the ministry, how can we collaborate to prepare teachers to bring Africa into the classroom?
So it is through apprenticeship, it is through observing, through associations, through the culture that we find ourselves in. So I'm recommending not necessarily a shift or a change in the curriculum, but a country that must embrace early childhood education at home and also in the leadership.
Baraza la